Yupo. Kwa kuwa Samia Suluhu yuko wapi? Asipokuwapo kwa macho, Samia Suluhu yupo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndivyo ilivyo hata wewe, asipoonekana Mungu kwa macho, ukiwapo wewe yupo.
Amen.
Okay. Kwa hiyo serikali ya kiroho, yaani ya Mungu wa nchi inayomiliki, haiwezi tu kutawala kwa namna ya rohoni bila kutumia viumbe vyenye mwili, kwa sababu ni marufuku kabisa serikali ya rohoni kuoperate live katika ulimwengu wa mwili bila kuomba ridhaa ya wenye mwili kuoperate.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo lazima serikali yoyote ya kiroho itafute ridhaa kwenye serikali ya kimwili ambayo ni serikali ya ni watu binadamu, kwa sababu kuna utawala katika ulimwengu huu tunavyouona kwa macho. Kuna tawala ya kibinadamu na kuna tawala ya kiroho upande wa Mungu, na kuna tawala ya kiroho upande wa shetani. Amen.
Amen.
Na tawala ya kiroho upande wa shetani haiwezi kuoperate bila kutumia wenye mwili, na vile vile tawala ya upande wa kiungu haiwezi kuoperate bila kutumia wenye mwili. Haleluya.
Amen.
Lakini zaidi sana, zote hizi serikali mbili zinapokuja kuoperate katika mwili zitaongeza na upande wa pili ambao ni kuoperate kwa kupitia hawa watu. Sasa kama inaoperate kupitia watu, kwa mfano serikali ya Mungu aliye hai ikioperate kupitia nabii, alafu huyu akawa na title mbili katika mwili na katika roho. Amen.
Amen.
Kama yeye katika roho ana title ya kuwa nabii na katika mwili ana title ya kuwa mkurugenzi wa wilaya, manake ile title ya kiungu itatumia na operation ya ukurugenzi alionao kukamilisha kusudi la kiungu.
Amen. Amen.
Okay, kwa hiyo vipi kama yule anayeweza kuwa mwenyekiti wa kijiji au mtendaji au mkuu wa wilaya akiwa mchawi, ni nini kitatokea? Maanake serikali ya upande wake itamtumia kuoperate mambo yake ambayo itatumia serikali ya dunia kufanya operation yake ili mambo yaende. Kwa hiyo anaweza akatumika kukandamiza watoto wa Mungu kwa sababu tu yeye ana title mbili, anatumiwa na shetani na anatumiwa na shetani, na yeye anatumia nafasi yake katika serikali ya kikawaida.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hao niliwahi kukutana nao kwenye eneo ambalo mimi nilianza huduma na nikasema nawafuta kazi kwa sababu wanashindana. Nawafuta kazi. Hawakuamini wala hawakujua, kwa sababu nilikuwa mdogo kama punje tu ya haradali, asiye na jina wala asiyejulikana, lakini kumbe nilikuwa na title kwenye ulimwengu wa roho ya kifalme.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kwa sababu nilikuwa na title ya kuwa mimi ndiyo mfalme, basi hivyo tu. Katika jamii unavyoiona hapa, kuna mkuu wa kijiji wa kichawi na kuna mkuu wa kijiji wa kiroho upande wa kiungu.
Amen.
Kama kuna kuhani wa rohoni wa kijiji na kuna kuhani wa rohoni wa upande wa kishetani katika kijiji, basi uwe na hakika wote wawili wanaweza kukaa kikao kimoja wakajadili mambo ya serikali ya kiroho.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na wanapokaa katika kutengana, maana yake wanatafuta vita. Huyu atakaa na serikali yake na huyu anakaa na serikali yake, na katika kupambana namna hiyo, kuna moja serikali itadondoka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema moja idondoke.
Moja idondoke.
Haleluya.
Amen.
Mbabe mpishe, haleluya.
Amen.
Mbabe mpishe, haleluya.
Amen.
Mbabe mpishe, haleluya.
Amen.
Mbabe mpishe. Jamani, hivi Scania inaogopa kugonga kuku?
Hapana.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Okay. Naenda zaidi kwamba kwa hiyo serikali ya miungu inapotawala katika nchi fulani haiwezi kutawala hivi hivi bila kutengeneza mfumo maalum wa kwake, bila kutengeneza mfumo maalum, na mfumo huo ndio tunaoita madhabahu za miungu ya nchi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mi nimetengeneza msemo mpya wa salamu. Na unaendana na vile ninavyotamani kuona huduma. Tunasema kwa sababu mimi andiko langu la huduma leo kwenye kitabu cha Mathayo 16 na ule mstari wa 17 hivi, anaposema wala milango ya kuzimu haitalishinda kanisa la Mungu.
Amen.
Kwa hiyo huwa nasalimia, nikisalimia nasema kanisa la Kristo, unaitikia wala milango ya kuzimu haitalishinda. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Si umenielewa eh?
Amen.
Nini natamani kutengeneza ndani yako ujasiri kwamba milango ya kuzimu haitafanya nini?
Amen.
Haitatuweza.
Hata ifanyeje.
Kabisa.
Kwa hiyo there is no way kiti kikaitwa kitu kingine, haiwezekani. Nilizaliwa mtawala na nitakuwa nini?
Mtawala.
Yes.
Amen.
Kwa hiyo milango ya kuzimu haitalishinda nini? Kanisa la Kristo. Haleluya.
Amen.
Yes. Sasa twende mbele zaidi kidogo tu, kwamba unaposema neno madhabahu unamaanisha mfumo. Madhabahu ni mfumo wa kiroho, ni mfumo wa kiroho ambao unakutanisha viumbe vya rohoni na vya mwilini. Viumbe vya rohoni na vya mwilini, mfumo, system unaokutanisha viumbe vya kiroho na vya mwilini, vinafanya convergence, vinakutana pamoja. Kitabu cha Kutoka 25, kitabu cha Kutoka 25 mstari wa 22, kitabu cha Kutoka 25 na ule mstari wa 22. Haleluya.
Amen.
Nami nitaonana nawe hapo na kuzungumza nawe hapo nilipo juu ya kiti cha rehema katikati ya hayo makerubi mawili yaliyo juu ya sanduku la ushuhuda, katika mambo yote nitakayokuagiza kwa ajili ya wana wa Israeli. Alikuwa ukisoma kwa juu kidogo, ameanza kuchambua kwa habari ya kujenga madhabahu, yani kanisa, mahali ambapo atakuwa Mungu anashuka na anasema na watu. Maana yake ni mfumo. Amen.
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 Okay. Ukiona neno madhabahu ujue ni nini? Ni mfumo, ni system. Madhabahu ni mfumo ambao unakutanisha ulimwengu wa roho na ulimwengu wa nini? Wa mwili. Haiwezekani hata kama wewe ni mheshimiwa president ukaja hapa hivi unavyopaona hapa ukapaharibu, si padogo, si eneo dogo tu, ni kama vile hapana maana eh? Sasa fanya kirahisi rahisi tu hivyo hivyo, na wewe rahisisha, njoo uje uguse uone chafaya chake.
Amen.
Kwa sababu hapa ni serikali kabisa iko hapa.
Amen.
Haleluya. Ni nini?
Ni serikali.
Iko hapa. Bwana atusaidie.
Amen.
Mganga, hata kama wewe umeokoka kiasi gani, Na umepitiliza. Mganga mwenye kibali chake cha kiserikali namna yake, hata kama hana kibali, huwezi kutoka huko kote ulikotoka ukafika tu ukakutana na nyumba yake pale anapofanyia uganga wake, ukachukua kiberiti unapiga sha sha sha, kiberiti moto na waka, unasema hapa ujinga gani mnatuletea hapa? Wa mambo ya kichicha taki hapa. Ndugu, hii ni madhabahu maalum, tafadhali. Ukitoka miguu imevimba usituambie. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ukikamatwa na serikali, be careful.
Amen.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kwa sababu vitu vyote serikali ya dunia ambayo ni ya kibinadamu inahusika na serikali ya kiroho inahusika.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kwa sababu haya mambo Mungu aliyafanya kwa namna ambayo sio ya kawaida sana yani.
Amen.
Kitu cha kiroho kinaoperate katika mwili kama vile cha kawaida. Alafu kimeingiliana na mwili kama vile ni vitu vina undugu. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Serikali ziliwekwa aidha zimilikiwe na serikali ya kiroho ya Mungu ama zimilikiwe na serikali ya kiroho ya kishetani na serikali ya kawaida. Haleluya.
Amen.
Okay. Kwa hiyo unaposema madhabahu ni system ama ni mfumo, unamaanisha ni taasisi inayojitegemea. Ni taasisi inayofanya nini? Inayojitegemea. Ukisema madhabahu unazungumzia taasisi. Kwa mfano, hapa tunaita madhabahu ya nuru ya watu, nuru ya Kristo, si ndio? Kwa hiyo hatusemi tu nuru ya Kristo, tunasema madhabahu ya nuru ya
Kristo.
Unazungumzia taasisi inayoitwa kabisa.
Kingdom of Heaven.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Madhabahu ya nuru ya Kristo iko hapa, maana yake system. Unazungumzia mfumo, unazungumzia serikali iko hapa, ni mfumo. Bwana Yesu atusaidie. Mfumo huo huwa una vitu kama saba hivi. Niruhusu nivitaje kidogo kulingana na muda wangu.
Amen.
Ikiwezekana naomba nivitaje tu, alafu kisha kuna siku nyingine tutavichambua, kwa sababu tunataka kuona serikali yetu na sisi tunajijua kwamba sisi ni serikali. Oh, hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Serikali yoyote ikiwepo hatuikatazi iwepo, ila na sisi isitusumbue.
Amen.
Sisi ni serikali bwana, tuheshimiane.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sisi hatuja, kwani wachawi tumewakataza kuoperate?
Hapana.
Au ni rafiki zetu tu?
Amen.
Wakiamua wachawi wawapige nkwenzi huko, watu wakishawapiga nkwenzi watakuwa wametusaidia kazi, kwa sababu we need the devil. Hallelujah. Tunamhitaji shetani kuliko tunavyotamani, kwa sababu anatusaidia kufanya kazi.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Akiwapiga nkwenzi kule, tunapata watu wanaokimbilia kwenye serikali nyingine ya msaada.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hiyo shetani sisi hatujawahi kumhukumu shetani, uondoke usiwepo duniani, alafu iweje?
Utafanyaje kazi?
Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo shetani tunamruhusu aendelee na kazi kabisa huko ya kukong'ota watu nkwenzi. Lakini asituingilie na sisi kwenye serikali yetu.
Amen.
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 Wakishakimbilia wakaja hapa ni sana kwenda mahakamani, ambapo serikali hii itatoa haki, maana hii ni serikali ya haki.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naona tunaelewana sasa.
Amen.
Kwa hiyo hii serikali yetu ni serikali yenye haki kabisa, na ndio maana sisi kama serikali inayoitwa Nuru ya Kristo tuna haki ya kuwa na bendera ya kwetu.
Amen.
Sio tu bendera, na nembo ya kwetu.
Amen.
Nafikiri nembo ipo bila shaka.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kwa sababu sisi ni mfumo, ni serikali. Hatuko mmoja kama tunavyoweza kuonekana. Yaani wewe ukitaka kujua kwamba serikali haiko mmoja, kamguse Samia Suluhu hivi tu, paambie kwanza huyu mwanamke tu kwanza. Huyu mwanamke utanisumbua nini we? Mimi Msukuma bwana. Mwanamke tu wewe. Mwambie Samia Suluhu ni mwanamke uniwezi. Ukisema tu wewe ni mwanamke huniwezi, unazungumzia taasisi. Haleluya.
Amen.
Unazungumza na nini?
Taasisi.
Kwa sababu ndani yake yeye ni serikali.
Yeye ndiyo serikali. Msema nasikia furaha kuwa serikali.
Nasikia furaha kuwa serikali.
Mimi ni serikali.
Mimi ni serikali.
Haleluya.
Amen.
Wewe ni nini?
Ni serikali.
Serikali ya Mungu duniani. Amen.
Amen.
Wewe ni serikali. Si watumishi, inafika tu unaweza ukapokea sadaka kutoka kwa mtu. Why? Kwa sababu mimi ni serikali. Amen.
Amen.
Mimi ni madhabahu. Nikishakuwa madhabahu mimi ni taasisi. Yaani usifikiri niko kiwepesi wepesi tu. Nakumbuka maono ya huyu nabii wa Bwana, tulikuwa kule Dodoma. Akaniambia, nilikuwa nimetoka nje. Sasa narudi, akaniambia mtume, unakumbuka hiyo maono eh? Mtumishi, mpaka nimenyanyuka kutoka, tulikuwa usingizi kama saa 7 8 hivi. Sasa mpaka nimenyanyuka hivi, nisha nini? Yaani umetoka nje unaingia nasikia ging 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 ging. Yaani ni watu wanakuja kama wanajeshi kama sio nini wanakuja. Unaikumbuka hiyo baba? Yaani nikajiuliza ADEN kuna nini kimetokea tena anaingia nacho huku ndani? Baba si nakumbuka ni sawa?
Yani sawa kabisa.
Anaingia na nini tena huyu jamaa? Maana yake ni nini? Kwamba usinione kivile kivile.
Amen. Amen.
Hivi unaelewa eh?
Amen.
Usinione we mambo waleli mwenzangu, treni inapita. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina lako halinihusu.
Amen.
Heshima yako ya huko hainihusu, ila na mimi ninayo.
Amen.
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 Ninalindwa. Napotembea mwenzio, serikali iko na mimi, don't touch me.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasemaje? Inasema hivi, msiwaguse hao ni Masihi.
Amen.
Anaposema hao ni Masihi, anamaanisha wewe, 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 wewe.
Amina.
Usiguse hiyo wewe. Ye. Serikali imewekeza hapo.
Amen.
Ilikuwa nife miaka mingi, lakini serikali ikawekeza hapo. Alafu hivi wewe unatoka from nowhere unamgusa mheshimiwa president.
Amen.
Be careful. Utadanja. Haleluya.
Amen.
Na Biblia inaturuhusu. Anasema wale mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Mkiwasamehe watasamehewa.
Amen.
Kwa hiyo ukinisumbua nikikufungia dhambi, my dear, hautasamehewa na Mungu wala shetani. Umenielewa?
Amen.
Si serikali imenipa kibali? Ndio maana akiwa mheshimiwa president akigombana na wewe anaweza akasema kamata hiyo weka ndani milele yote. Na hakuna mtu wa kutoa, hakuna cha mahakama wala cha nani, maana yeye ndio president. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tunasema kijiji chetu tunakiingiza kwenye standard ya kwetu
Amen.
ili kitembelee sheria za kwetu, kanuni za kwetu, taratibu za kwetu.
Amen. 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 Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema mimi ni serikali Bwana.
Amen. Serikali.
Haleluya.
Amen.
Wewe ni nini?
Ni serikali.
Serikali halisi ya kiungu. Yaani ukipita ujue kabisa mimi ni nini?
Ni serikali.
Serikali yani mimi wewe don't touch me, mimi ni serikali. Usiangalie kirahisi rahisi hivyo bwana. Hii yani nakatisho kale kajamaa kana wewe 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 be careful. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Usinirahisishe kwa vipimo vya macho yako. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu ni nini?
Serikali.
Na ubaya wangu mimi maana yake pale ambapo najua mimi sijaweza kufika kwa majicho yangu ya kawaida nipo.
Amen.
Kwa sababu ni serikali.
Amen.
Naweza nikawa mimi sipo physically, lakini my angel is there.
Amen.
Malaika wangu yuko hapo.
Amen.
Kwa hiyo anaweza akatega yeye sikio na ikasikia mimi huku.
Amen.
Naongea sawa eh?
Amen.
Sinaongea sawa eh?
Amina.
Na bahati mbaya sisemwi, sifichwi.
Amen.
Kama ulisema miaka 5 iliyopita, bado naweza nikafanya nini?
Kasikia.
My dear, kesi ikienda mahakamani hata kama ina miaka 20, there is no way itafanyiwa evidence mpaka ipatikane.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama serikali ya dunia itafukua fukua mambo mpaka na maiti iliyoshakufa wakaenda kupima na DNA wajue ni kweli au si kweli, ya kwetu is extra.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu tunaweza kwenda sisi beyond the presence of Adam and Eve.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Si ndio baba yoyo?
Amen.
Tunaweza kwenda zaidi ya uwepo wa Adam na Eva.
Amen.
Musa alianza kusimulia mambo kabla Adamu hajazaliwa. Alafu ni binadamu wa kawaida anasema amezaliwa na mwanamke tu. Anaitwa nani sijui yule mwanamke kamzaa Musa. Alafu Musa anasimama anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu. Na unajaribu kujiuliza, Musa ulikuwa umekaa wapi wakati Mungu anaumba mbingu na nchi?
Aibu na Mungu.
Haleluya.
Amen.
Wewe na kauchawi kako ambako hakawezi kusimulia mambo ya miaka 20 iliyopita, ndio utakababaisha na watu wa namna hiyo kweli? Namna hiyo kweli?
Hapana.
Wewe ndio utaogopa wa namna hiyo? Huyo hajui hata kesho kutazaliwa nini, na kesho kutwa watu wanakufa. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Asikubabaishe wewe, ni serikali.
Amen.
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 Wewe ni nini?
Ni serikali.
Na hatuna mashaka kwamba tunataka kutengeneza standard ya kwetu.
Amen.
Wanataka au tunataka standard ya kwetu ikae pia.
Hawataki. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kasao sasa simbabe mpishe.
Amen.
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 Amen. Okay, twende. Kwa hiyo unaposema madhabahu unamaanisha system ama serikali ama mfumo ambao unawekwa. Huo mfumo una vitu kama saba. Cha kwanza kwenye hiyo madhabahu panakuwa na kitu kinachoitwa Mungu. Sijui kama ni kitu hicho au tunasema ni nini, kiumbe au deno. Lakini wa kwanza ni nini? Mungu. Kwenye hiyo madhabahu kuna Mungu. Kuna Mungu. Hakuna serikali ambayo haina Mungu. Hata serikali ya Tanzania na yenyewe inayo miungu. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kwa hiyo cha kwanza ni nini? Cha pili, madhabahu yenyewe inaonekana au haionekani? Madhabahu nimekwambia ni system. Amen.
Amen.
Kwa hiyo usije ukakalili. Unajua ukielewa vizuri itakusaidia, kwa sababu sasa hivi mtumishi, watu wengi sana wametoka kwenye mifumo ya vitu ambavyo ni physical, viko kwenye ulimwengu wa roho. Hata babu zetu na baba zetu mahali walipokuwa wanapaabudia zamani, leo hii pamefutika, lakini miungu bado ipo. Amen.
Amen.
Si umeona kwenye kitabu tulichosoma cha Wafalme, anasema watu wale walikosea kawaida za Mungu wa nchi. Mungu wa nchi akapeleka nini? Maanake hapa ilikuwa sio Mungu wa mashetani, ni Mungu wa Israeli.
Amen.
Mungu mtakatifu kabisa. Lakini mfalme wa Ashuru akawachukua Waisraeli akawahamisha kutoka Samaria akawapeleka sehemu nyingine Babiloni kwenye utumwa. Alafu akawachukua watu kutoka huko Babiloni akawaweka pale kwenye nchi ya Samaria kwa sababu ni nzuri. Wakakaa hapo wakaanza kuishi. Mungu akaanza kuangalia. Anafikiria Jumapili wataenda ibadani. Anashangaa, anashangaa tu. Majitu ni watu, ni viumbe vya namna gani? Anashangaa tu, anasubiria Jumapili au Jumamosi enzi hizo Sabato, wanafikiri siku ya Sabato wataiheshimu, hawaiheshimu. Msikule bata, wameshakula. Msikule kitifaya, washakula. Nye vipi? Msikule kambale, washakula. Viumbe vipi? Mbona wanashangaa shangaa hii dunia ni mambo gani wanafanya? Sasa msianze kuoneana wivu wenyewe kwa wenyewe, wenyewe wanaona wivu. Usichukue mke wa mtu, washachukua. Nza okay, amnijui. Peleka simba. Kaanza kutafuna ngang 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 ngang. Hey, jamani ni nini tunaliwa na simba? Na sasa waulize waliotoka hapa kuna nini? Kwa hiyo mwanangu ujue jambo moja.
Amen.
Madhabahu ikishawekwa haihami.
Amen.
Unaelewa?
Amen.
Ibrahimu alijenga madhabahu ya kwanza, akaondoka, akasafiri.
Hayupo duniani. Isaka akahama, akazunguka we, kaja akajenga madhabahu nyingine. Akatoka Isaka hayupo. Nani hayupo? Yakobo akaendelea na safari zake, hata akumbuki ni wapi baba yake aliwahi kuwa na madhabahu, hayupo. Akatembea zake, katoka kwa Labani, bum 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 bum, kafika zake. Kwa kweli leo hapa jua limekuwa limezama, mimi acha nilale. Pale alipojenga Ibrahimu madhabahu ya kumchinjia baba yake, akaweka kichwa chake. Kashangaa, malaika wanapanda wanashuka, wanapanda wanashuka. Sasa jamani, kumbe hapa ndio Betheli, kuna lango la mbinguni.
Amen.
Kwa nini? Hapo pana madhabahu.
Amen.
Madhabahu ikishajengwa haihami.
Amen.
Unless umefuata kawaida ama taratibu zake za kuihamisha.
Amen.
Usipoifuata taratibu zake haihami. Ameni. Ndio maana unaweza ukakaa hapa kwenye ardhi hii ukafikiri ni shwari, lakini kumbe hapa kulikuwako na madhabahu nyingine. Ile madhabahu iliyokuwepo haijahama, watu wamehama na wamekufa, wameondoka wapo, lakini yenyewe inaoperate na miungu inaoperate kawaida tu, na inaona iko sawa tu, inasubiria pale wewe ukosee. Sasa kila baada ya miezi 7 unatakiwa utoe mtoto. Alafu wewe unanunua kiwanja kile unaenda kujenga. Kisha jenga, usema wow, nimejenga nyumba safi hapa zuri. Hey, sawa, Mungu akubariki kabisa Bwana. Asante Mungu, nimetakasa mahali hapa safi. Kwangu miezi 7 inafika, wanasema tunataka mtoto. Usema wewe hata uelewi kinachoendelea. Tunataka mtoto. Unashangaa kwenye ndoto usiku umeota. Umeota ndoto. Baba naomba niombe. Nikuombee nini? Nimeota eti unajua baba mimi ni mjamzito. Lakini nimeota usiku eti mimba imeharibika. Baba anakuja katika jina la Yesu. Amen. Hiyo haitakuwa. Wewe thubutu yake. Hii ni madhabahu, usipoivunja madhabahu, my dear, kemea unavyoweza, lazima uivunje kwanza madhabahu.
Amen.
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 Naeleweka?
Amen.
Unashangaa ghafla bila kujua kinachoendelea, saa usioelewa usiku. Unaota, ninaota kama wewe unaota na unaota. Yaani unaota ukijiota, unatoa mimba na unashangaa. Unatoka kwenye ndoto, hey, biashara imeharibika, mimba imekufa. Unajiuliza sasa ni nini? Mbona nimeokoka? Mbona mimi ni Mkristo? Umekiuka kanuni za Mungu wa nchi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapo pamepoa eh?
Kabisa. Inaingia.
Inaingia vizuri. Kwa hiyo lazima madhabahu ile ifanye nini?
Ivunjike.
Usipoishughulikia madia, utajikuta unaweza kusema sema. Ndio maana walokole wengi wana mapepo. Mmeshaikuwa wafuatilia kwa kemea? Wako wengi tu. Baba, kwa jina la Yesu, Baba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Na Mungu akubariki sana. Lakini unayo manini mashaitu.
Mashaitani.
Haleluya.
Amen.
Miungu ya nini? Ya nchi. Haleluya. Wiki hii tunaivunja kwa jina la Yesu.
Amen.
Kule Sumbawanga mtumishi nilienda, kuna kijiji kinaitwa Ntuchi. Kwenye kile kijiji Mungu wa nchi anakataza wasile majani ya maboga. Maboga si mnayafahamu eh?
Msusa.
Kwa veja sana. Mimi naipenda sana msusa. Sasa Mungu wa nchi ile hataki, anasema huwezi kula mtoto na mbeleko yake. Yaani kula boga lakini mbeleko usikule. Sasa utabebea nini mbele mtoto mwingine? Ndio wanaamini hivyo. Sasa mtu mmoja ameokoka, yeye akafika kwenye kile kijiji hajui, akakukula. Kalima pale, wanajua huyu anataka kula boga, amepanda maboga nini nini, mboga imestawi pale kwake, hawana shida, lakini wenyeji wanajua kawaida ya Mungu wao. Jamaa kaona mboga zimestawi, kaja kaja, mama yeye pika. Mama yeye akafanya nini? Akapika, akapiga, wakala safi, hawajadhulika kivile wao. Angalia kijiji kikapigwa majipu. Unajua majipu? Ndani ya masaa 24 watu wana majipu kijiji kizima. Majipu kijiji kizima, wakasema hii sio sawa. Kuna mtu Mtafute. Na kawaida ya Mungu yule ni kwamba yule aliyesababisha mtamjuaje? Atakuwa yeye hana. Wakatafuta wakakuta yeye hana hiyo shida, wakajua yes, ndio huyu. Wewe umechuma maboga, akasema ni chambara, ni mboga ya kawaida, ni nzuri, tamu sana hii. Kumbe wewe umetuletea matatizo ndani ya masaa 24, wewe umeondoka hapa, la sivyo tunakuua. Unaona hiyo action eh? Hiyo ni mfumo unagombana na nini?
Spirit of witchcraft.
Mfumo halisi ni madhabahu. Unanielewa eh?
Amen.
Anagombana na nini?
Mfumo halisi.
Mfumo halisi unaona uliugombana nao kwenye ulimwengu wa rohoni, umekuja kwenye ulimwengu wa mwili, unatekeleza kwa njia ya mwili.
Mwili.
Bwana Yesu atusaidie. Akafukuzwa mchungaji, haelewi sasa mimi, kwani kuna tatizo gani? Anambia tunakuua, toka. Hivi unaelewa hiyo habari eh?
Ndio.
Shida ni Mungu wa nchi. Okay. Mungu, madhabahu. Tatu, moto wa madhabahu. Unaposema moto wa madhabahu tunazungumzia nguvu ya madhabahu. Moto wa madhabahu. Biblia inasema usiache moto wa madhabahu kufanya nini?
Kuzimika.
Usizime. Haleluya.
Amen.
Moto wa madhabahu usizime. Kwa hiyo tunapiga moto moto. Fire fire. Amen.
Amen.
Bless sema fire. Fire. Hallelujah.
Amen.
Okay. Cha ngapi?
Cha nne tena.
Cha nne, kafara madhabahu. Napenda kutumia kafara kwa sababu ndio inawahusu na wenyewe. Ndio inaeleweka vizuri kwa huko. Kafara ya madhabahu ama dhabihu. Hii ni sadaka ya kuteketeza. Kafara ya madhabahu. Hallelujah.
Amen.
Okay. Kitoka hiyo unaingia tano, sio? Okay. Ya tano tunaita kuhani wa madhabahu. Kuhani wa madhabahu. Tano, mbeba serikali
Sita.
ambaye tunamuita kiti cha enzi. Mbeba serikali yani kiti cha enzi. Hiyo ni serikali ya kiroho eti. Sisi kwetu tuliokoka ndio maana tuna title hizo mbili. Mfalme tena kuhani. Ukiwa kuhani umebeba kiti cha kiserikali, ukiwa mfalme. Kwa hiyo kuna kiti cha nini? Ni ngapi hiyo? Ya ngapi hiyo?
Ya sita.
Ya sita. Ya saba ni washiriki ama washirika wa madhabahu ama waumini ama waamini wa madhabahu. Bwana Yesu atusaidie. Nikumalizie cha mwisho kinaitwa kitakuwa cha nane, si ndio eh? Okay, ya nane tunaita roho na nisiziunganishe, nizitenganishe tu, kunaitwa roho oh, sorry. Yani ninaposema roho za madhabahu, roho za madhabahu nikimaanisha pepo au angels. Saidie. Si hasa roho, ni pepo wa madhabahu. Pepo wa madhabahu au angels wa madhabahu.
Malaika.
Malaika wa madhabahu. Sasa tunaposema nguvu ndio tunamaanisha roho, ile roho ambayo ipo kwenye madhabahu au zilizopo kwenye madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa umeona mapepo ambayo yanatumwa kushoto, kulia, wapi wapi wapi, yanashughulika na kuendeleza madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Umevipata sasa hivyo vitu eh?
Amen.
Sasa Mungu wa nchi hawezi kuoperate bila hivyo vitu vyote kukamilika. Ndio maana nikakwambia, na hicho kimoja kimoja unavyokiona hivyo ni kama wizara 7 tofauti au 8 zinazojitegemea za serikali. Na ni wizara kabisa zinajitegemea.
Ni ministry zinazojitegemea. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo madhabahu, unaposema nataka leo nivunje madhabahu, zingatia vitu hivyo. Amen. Wow, na nimesahau baba jambo moja tafadhali. La mwisho kabisa linaitwa maneno ya maagano. Maneno ya maagano. Maneno ya maagano.
Maagano ya madhabahu.
Au maagano ya madhabahu au neno. Si unajua Mungu ametupa neno? Ndio agano letu. Si ndio? Anatupa agano la kale, agano jipya. Ni sheria. Hao ndio tunaziita kawaida za Mungu wa nchi. Neno, maneno ya maagano, mmeagana nini? Au kawaida ya Mungu wa nchi. Maneno ya maagano ndio yanaitwa kawaida ya Mungu wa nchi au maagano ya miungu katika madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo miungu ya nchi tunapotaka kuishughulikia, tunajua kabisa kwamba kuna mambo kama hayo ambayo yote ni serikali maalum. Sasa jaribu kuangalia Warumi walipoamua kutaka kuchoma Biblia walifanya nini? Walichoma Biblia, imechomeka sasa? Bwana Yesu asifiwe. Jamani, imechomeka sasa?
Haikuchomeka.
Imepotea sasa Biblia?
Haikupotea.
Mpaka leo bado Biblia ipo, lakini waligombana nayo. Kwa hiyo kuamua kuondoa kawaida ya Mungu wa nchi is not so easy. Lakini kwa neno letu la Mungu tunapojua kanuni tunaweza kuondoa.
Amen.
Tukaifanya nchi yote ikawezekana.
Amen.
Kuna mtu mmoja nafikia anaitwa na John Knox alimwambia Mungu, nipe nchi ya Norway, na Mungu akampa. Ikawa nchi ya kwake, nchi ya Kikristo yote Norway ikawa hivyo. Kama Waislamu wameweza kumiliki Saudia na ikawa nchi ya Kiislamu, Somalia ikawa nchi ya Kiislamu, na iliwezekana hata Afrika. Ukienda Zambia, Zambia ni nchi ya kitume mpaka kesho. Kama iliwezekana, inashindikana nini ka kijiji kadogo? Daniel peke yake alipindua the whole world. Iliwezekana nini? Inashindikana nini kupindua ka kijiji, ka mkoa, ka wilaya, ka taifa? Inashindikanaje? Tukishindwa tutakuwa sisi ndio wazembe, lakini Mungu wetu ni mwenye nguvu zaidi kuliko.
Amen.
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 Kwa hiyo mission yetu ni kuigeuza nchi yote iwe mji wa mwana-kondoo.
Amen.
Zote ziwe falme za mwana kondoo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Uko tayari sasa kuigeuza mboga ikawa mboga?
Amen.
Amen.
Tukaigeuza mboga ikawa nini? Mboga ya mwana kondoo. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Joshua akawaambia wana wa Israeli, na tupande mara, au ni mboga yetu. Haleluya. Kwa hiyo na sisi tunajua mboga imeshakuwa mboga. Haleluya. Sema maneno haya pamoja na mimi kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Hiyo miungu inayomiliki nchi itambue kuanzia leo yuko Mungu aliyeumba mbingu na nchi.
Hiyo miungu inayomiliki nchi itambue kuanzia leo yuko Mungu aliyeumba mbingu na nchi.
Huyo ndiye Mungu, Mungu wa Eliya, Mungu wa Danieli, Mungu wa Gideon, aliyepindua serikali za miungu, serikali za mabaali, serikali za kichawi.
Huyo ndiye Mungu, Mungu wa Eliya, Mungu wa Danieli, Mungu wa Gideon, aliyepindua serikali za miungu, serikali za mabahari, serikali za kichawi.
Mungu wa Musa, huyo ndiye Mungu wetu, huyo ndiye Mungu wetu, ndiye Mungu wa baba yetu, anayeweza kupindua, anayeweza kugeuza, anayeweza kumiliki viti vya enzi, serikali zote za kishetani zikapinduliwa, miungu yote ikapinduliwa, maagano yote yaliyo katika nchi yakapinduliwa.
Mungu wa Musa, huyo ndiye Mungu wetu, huyo ndiye Mungu wetu, Mungu wa baba yetu, anayeweza kupindua, anayeweza kugeuza, anayeweza kumiliki viti vya enzi, serikali zote za kishetani zikapinduliwa, miungu yote ikapinduliwa, maagano yote yaliyo katika nchi yakapinduliwa.
Nchi hii, ardhi hii, e ardhi, e nchi, sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, kila kafara iliyotolewa juu yako inayonena kinyume cha Mungu wetu, kwa jina la Yesu, juu ya mazao, juu ya hali ya hewa, juu ya Uzao wa mwanadamu, juu ya afya za wanadamu, juu ya maisha ya wanadamu, uchumi wa wanadamu, kwa jina la Yesu.
Nchi hii, ardhi hii, ardhi, e nchi, sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, kila kafara iliyotolewa juu yako inayonena kinyume cha Mungu wetu, kwa jina la Yesu, juu ya mazao, juu ya hali ya hewa, Uzao wa mwanadamu, afya za wanadamu, maisha ya wanadamu, uchumi wa wanadamu, Jina la Yesu.
Hayo maagano, hayo matamko yanabatilishwa, tunayabatilisha kwa jina la Yesu.
Hayo maagano, Matamko Yanabatilishwa. Tunayabatilisha. Jina la Yesu.
Utapokea kuanzia leo sauti ya mwanakondoo na damu ya mwanakondoo itanena mema kwa jina la Yesu.
Utapokea kuanzia leo sauti ya mwana-kondoo damu ya mwana-kondoo itanena mema Jina la Yesu.
Kwenye mipaka ya nchi hii naachilia damu ya mwanakondoo.
Kwenye mipaka ya nchi hii Damu ya mwana-kondoo.
Kwa damu ya Yesu tunaishinda damu ya makafara, damu ya makafara, kwa damu ya Yesu tunaikomboa, tunainunua nchi hii kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu tunainunua, tunainunua mikononi mwa mashetani, mikononi mwa mizimu, mikononi mwa uchawi, kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu tunaishinda damu ya makafara, damu ya makafara, Kwa damu ya Yesu tunaikomboa, tunainunua nchi hii damu ya Yesu, damu ya mwana-kondoo, damu ya Yesu tunainunua, tunainunua Mikononi Shetani, Mikononi mizimu, Mikononi uchawi, Jina la Yesu.
Ee nchi, watu wote waliopo juu yako watamwabudu Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu aliyeumba mbingu, aliyeumba nchi.
Ee nchi, watu wote waliopo juu yako watamwabudu Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu aliyeumba mbingu, aliyeumba nchi.
Huyu ndiye Mungu anayestahili kuabudiwa katika jina la Yesu.
Ndiye Mungu anayestahili kuabudiwa. Jina la Yesu.
Mungu wangu, wewe umesema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu.
Mungu wangu, Wewe umesema, tazama, maskani ya Mungu pamoja na wanadamu.
Ee Mungu, tumekujengea madhabahu mahali hapa ili uje upate makazi kati ya mwanadamu pamoja na mwanadamu.
Ee Mungu, Tumekujengea madhabahu Mahali hapa ili uje upate makazi kati ya mwanadamu Pamoja na mwanadamu.
Na hii ndiyo madhabahu, na hapa ndipo ulipo, na hapa ndipo madhabahu yako inaanza kazi.
Hii ndiyo madhabahu. Hapa ndipo ulipo. Hapa ndipo madhabahu yako Inaanza kazi.
Ee Mungu, falme wako uanze kutawala, uenee magharibi, uenee mashariki, uenee kaskazini, uenee kusini, pande zote.
Ee Mungu, falme wako uanze kutawala. Uenee magharibi, uenee mashariki, kaskazini, uenee kusini, Pande zote.
Mungu wangu, tawala sasa, tawala sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mungu wangu, tawala sasa, tawala sasa, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu.
Ee anga sikia, ee anga sikia, ufalme wa mwanakondoo na utawala ukaishi juu yako, ukaishi ndani yako, ukamiliki ndani yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ee anga sikia, Ee anga sikia, Mwana-kondoo utawala, ukaishi juu yako, ukaishi ndani yako, ukamiliki ndani yako, jina la Yesu, Jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, asante kwa kuwa ufalme wako sasa unatawala juu ya falme zote, falme za kishetani, falme zote zinaanza kusikia kwamba yuko mfalme katika mji huu.
Ee Bwana Yesu, asante ufalme wako Sasa unatawala falme zote, za kishetani, falme zote zinaanza kusikia Katika mji.
Wewe ndiye mfalme, miliki pamoja nasi kwa jina la Yesu.
Ndiye mfalme. Pamoja nasi. Jina la Yesu.
Serikali yako tunaisimika mahali hapa kwa jina la Yesu.
Serikali yako tunaisimika mahali hapa Jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, neno lako linatangaza kwamba uko ukuta wa moto utakaowazingira watoto wako kama ilivyoandikwa Zekaria 5.
Ee Bwana Yesu, neno lako linatangaza kwamba upo ukuta wa moto utakaowazingira watoto wako ilivyoandikwa Zekaria 5.
Na mimi najizungushia ukuta wa moto, ukuta wa moto.
Nami najizungushia ukuta wa moto, Ukuta wa moto.
Ninaalika wale malaika ambao neno lako nasema wamefanya kituo katikati yangu.
Ninaalika malaika Neno lako linasema wamefanya kituo katikati yangu.
Ee Bwana Yesu, naalika hao malaika wafanye kituo kwenye maisha yangu, kwenye mji wangu, kila ninapopita nikawe mimi serikali yako yenye ulinzi kamili, ulinzi wa malaika, ulinzi wa viumbe vya kiroho, ulinzi wa nguvu, na hiyo damu ikaendelea kunena juu ya hatua zangu kila ninapokanyaga, hatua zangu zina amri, zinaongea, zinatawala katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, naalika hao malaika wafanye kituo kwenye maisha yangu, kwenye mji wangu, ninapopita, mimi serikali yako ulinzi kamili, ulinzi wa malaika, viumbe vya kiroho, ulinzi wa nguvu, na hiyo damu ikaendelee kunena hatua zangu. Kila ninapokanyaga. Hatua zangu zina amri, zinaongea, zinatawala katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la